But hii game itatuprovia kama Arsenal they are really ready. But sidhani kama watawin rahisi.
Arsenal, Arsenal inaenda kupana Brighton.
Shtuka. Yeah.
Last three matches Arsenal have not scored an open play goal.
They have been struggling sana.
Hii game itakuwaje nayo?
Game itakuwa poa. I think advantage will be for Arsenal being that I think watakuwa home. Watakuwa home ama away.
Arsenal wako home, wako Emirates, yeah.
Wakiwa Emirates they wana try, they are really trying. But I think problem inakuwa hapo tu kuscore. But when they get a very good sijui ni striking yao tena imekuwa mbaya juu sasa naona tena strikers yao kila mtu amerudi.
Kila mtu wako yezi kuwa mbaya.
Sielewi, naona Gyökeres ako, naona size Jesus ako wa Tongarin, naona huyu Havertz ako ni venye hajaanza kucheza. But nashangaa goal kwa nini hawapatangi mabao? Juu
Bearing in mind pia wachezaji wao wote they're almost coming.
Wako sawa, wako sawa. Ni tu mmoja tu huyo wa nyuma huyo ni wao wa nyuma. But hii game itakuwa tricky. You Brighton pia they are not in bad form as you think. Brighton wamekuwa wakijaribu for the last games, nimeona at least wanatoka na result. But hii game itatuprovia kama Arsenal they are really ready. But sidhani kama watawin rahisi. Itakuwa ngumu hii game.
Ngapi hapo wewe unadhani itatokea?
Naona hizi labda slight 1-0 Arsenal kama wakiwin ama itoke draw.
Sasa.
But Brighton pia wanaweza kuja na surprise. We need that surprise as much as another fans.
Sema you need it.
We need it. We really need it.
You're not banking on it. Lakini ikikuja.
Inachukua. Nachukua.
Tupatane full time.
Ni mbaya.
Sasa.
Mfano wa Arsenal kokote duniani nzima wamefurahia bwana kukula sikukuu juu ya meza. Wamekuwa juu ya meza pale EPL, wamekuwa juu ya meza pale UEFA. Na sikia hapa EPL tuko na Brighton. Sasa Brighton imeenda na watu wao AFCON wote. Watu wa Brighton wameenda AFCON wote. Na sisi kama Arsenal tunasemanga tunataka timu tatu tatu. Timu tatu tatu. Tuliwaambia bwana Arsenal kupigwa ni ngumu. Kupigwa tulisema maybe simu ikiitwa sherehe, ukipigiwa kura na maybe ukipigwa selfie na munju bwana. Arsenal hatuwezi pigwa na Brighton. Madui wa Arsenal. Mimi nataka nyinyi ndio mniambie kwa comment section. Ni nani atafungia Arsenal? Ni nani atafungia Arsenal? Ni Gyökeres, ni Madueke, ni Eze, ni nani jamani? Mniambie kwa comment section. Mimi najua bwana, raundi ya Arsenal tuwabeba kikombe. Raundi ya Arsenal lazima tubebe kikombe bwana. Tulisema vitu zingine zote tumachia Vera na Nganya, lakini kikombe ndio sisi tunataka kubeba bwana. Timu ni hii. Timu ni hii, na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Sisi kama Chelsea hatutakazia Arsenal.
Wanaenda kupatana na Brighton. Hii game nayo itakuwaje?
Arsenal wako home.
Wako home pale.
Arsenal wakiwa home watang'ang'ana sana. Siku hizi tumeona wanashinda kishida shida. But it's a win.
A win is a win, eh?
A win is a win. Sisi kama Chelsea hatutakazia Arsenal. Hatutakazia Arsenal juu wako nyumbani. Kwa nini tukazie mtu wako home? Tulisema kila mtu ashinde game zake nyumbani. So hatutamkazia, acha afanye venye anataka. But we know one thing. Siku zake zinafika. Ziko karibu kufika.
Hizi siku mmesema zinafika, hatuoni zikifika. Zitafika lini?
Zitafika tu. Unajua mtu anaweza zuia Arsenal sasa ni Chelsea tu. Chelsea, Man City. Unaona? Na maybe Man U ajikaze second round. Sisi ni timu kubwa kubwa ndio tunaweza kukaza hii ninio. But wakicheza na Brighton. Sasa hivi unajua hawafungangi, wanatumia timu ndogo ndogo na unawapatia own goal. Hizo hawezi jaribu na timu kubwa.
After Brighton wanapatana na Aston Villa tena. Do you think that wataanza 2026 wakiwa number 1 pale Premier League table?
Aston Villa unajua huwa kila season ako na point sita. Sita huwa ni za Arsenal hizo. Sita huwa zake ni za Arsenal. Season inaanza ya Aston Villa kama ameandikiwa 6. Huwa ni za Arsenal hizo. Anawapiganga home and away.
And far away from home.
Hata uangalie zile Arsenal amebottle. Ni Aston Villa ndio inampiganga home and away. Wa mafans wa Arsenal huwa wanatuambia kila siku ati hao hii season wamepigana na timu ambazo huwa zinawasumbuanga. Walipiga Newcastle home, wakapiga West Ham ambayo iliwapiga home. Lakini wamesahau Aston Villa. Kwani haiwapiga since 2021 Aston Villa wapiganga home and away.
Tupatie score prediction ya Brighton na Arsenal basi.
Brighton najua pia watatafuta njia ya kufunga. So itaisha 3-1. I can see a 3-1 3-1 for Arsenal.
Tupatane full time.
Sawa sawa.
Hata unajua Arsenal haijawahi funga mabao. Hata haijui kufunga bao, hata haijaiona neti. Arsenal haijawahi ona neti, labda ifungiwe own goal, labda apate penalty. Wewe ni fan wa Arsenal unasema oh, ati tutapiga Brighton. Hata unajua timu yako ifungangi mabao. Nataka kuambia tunajuanga dalili ya mvua ni mawingu. Tunajuanga dalili ya mvua mawingu, na sasa tumeona mawingu yetu ni Arsenal kutojua kufunga. Tushaona. Mimi nakuanga fan wa Brighton since 1900 BC. Mimi na supportingi Brighton na tuta support Brighton hadi hiyo ndovu ishuke. Lazima ndovu ishuke. Lazima ndovu juu sasa nimeona ndovu imeanza kujipupulia huko juu. Ndovu imeanza kutense. Juu sasa hata mabao afungi ati ndio ipige Brighton. Hii ndio Arsenal mnasema itabeba ligi. Ibebe ligi ya ndani hata bao. Ligi utabeba aje na ufungange mabao? Na mnajifanya hapa oh ati sisi Arsenal tuna win. Mu win aje na ujue ifunga bao? Una win illegally. Una win illegal. Hii Brighton huwezi win illegally na utafungiwa mabao.
Hii Brighton hii hautafungiwa mabao. Mimi nakwambia lazima tutakaza. Lazima hate watch. Hate watch is a must. Hate watch ni lazima. Tutakaza hadi ndovu ielale chini. Lazima iweke kiuno chini ati ipige Brighton. Brighton hata bao hujui kufunga.
Hapa kwa Brighton sasa, hapa kwa Brighton, eh? Arsenal mutazungushwa hapa kwa Brighton, mutazungushwa, mutapelekwa juu, mutapelekwa chini, mutapelekwa kushoto, mutapelekwa kulia, kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, mutapelekwa na Brighton. Lakini mimi kitu najua ni moja tu, pointi 3 kwa Arsenal. Sasa wewe usiniulize Arsenal itatoa wapi pointi 3. Usiniulize Arsenal itapataje pointi 3. Vile itapata pointi 3 kwa Brighton mimi sijui. Chenye najua ni kwamba pointi 3 kwa Arsenal hiyo ni kama kawa, yani hiyo ni kama ibada, lazima ifanyike. Lazima ifanyike. La kunyeshe kuwake. Pointi 3 hapo kwa Brighton. Arsenal inachukua mapema asubuhi, asubuhi na dakika moja. Yaani hapa sina stress mimi, hapa sina stress. Na Man City naye anapigwa. Nini Sunderland hawezi pigwa home. Sunderland hawezi pigwa home. Sunderland hawezi pigwa home. Mimi nawaambia, si mtaona uzuri wangu mimi naongeanga na tunangojea. Tunangojea. Na mimi sasa nangojea hii. Sunderland ano si tina support Arsenal. Mimi nilishawaona mapema kwamba Arsenal itabeba ligi. Nilishawaona. Nilishawaambia. Mimi kitu nimengoja ni kuona Arsenal ikiinua hiyo kikombe, alafu nikuje niwaambie sasa mimi ni shabiki wa Man U, nikuwaone nilikuwa nimewaona. Man U Arsenal isipobeba kikombe, mseme mimi ni shabiki wa Arsenal. Arsenal isipobeba kikombe this time round, mseme mimi ni shabiki wa Arsenal, nitakubali. Juu mtasema mimi nilikuwa tuna support Arsenal juu naipenda. Lakini Arsenal ikibeba kikombe, ndio mtajua mimi ni shabiki wa Man U, nilikuwa tunawaambianga ukweli. Arsenal ikibeba kikombe mimi ni shabiki wa Man U, lakini isipobeba mimi si wa Man U. Mjue hiyo. Na mimi I'm very much sure on this. I'm very much sure and serious. Arsenal this time round, Premier League. Tungoje tuone.
Brighton! Brighton! Be warned. Be freaking warned. As you are going to play with you today, our mission is very simple. Switch you from bright on to dark tone by halftime. And from dark tone to off tone by full time. We are planning to switch your bright off so that we can turn our light on. Yes, right at the Emirates Stadium, our heart, our home, our fortress. This is the season that we are winning the Premier League and we are more than ready. Oh, and by the way, guess what? The bag of goals is here and the bag is in need of goals. It is up to you, Brighton, to decide. Do you want us to score 3? Do you want us to score 4? Decide and let us know, because as we are more than ready. Yeah. Anyway, Arsenal the best, far above the rest. Simple. Sahi tuko wabaya, tumeharibika. Na unajua kama ni mbaya, ni mbaya.
Arsenal mpo?
Put your money where your mouth one day.
Hamnanga energy. Wapi Manchester United?
Set it, pick up, set it, pick up, when me set it, pick up.
Hello.
Kameramani karibia, maadui ya Arsenal, Merry Christmas. Tuko top of the table once again, top of the table at Christmas. Ni mbaya, ni mbaya. Sisi ni ile timu ina work smart, inaangamiza maadui. Mnaleta timu inatufungia, sisi tunatulia tu. Kazi yetu tu ni kudefend, clean sheet, clean sheet. Gyökeres ametulia saa hii. Kazi yake tumepea timu zingine zinakuja kutufungia ma own goal, ma own goal. Maadui ya Arsenal, top of the table. Kuiona labda kama view once. Sasa labda mcheze early kick off. Mwingie pale top of the table, mpige screenshot, alafu mnatulia, eh? Top of the table ni yetu saa hii, eh? Na itakuwa hivi hadi ligi ishe. Brighton, karibu Emirates. Makosa utafanya ni kuja ukiwa umevalia jezi yako ya away. Pale unavalia jezi ya Arsenal kwa sababu kazi yako ni gani? Kutufungia. Sisi tumerestisha players wako holiday, strikers wako holiday. Itakuwa mbaya. Score prediction 3-0. Tunataka tu on goal mbili. Trossard akuja amalizie kazi yake. The big boys are out, the sun is out. Come on you Gunners.
Mimi nataka niwaambieni hivi mafans wangu wa Arsenal, sasa burudani imerudi. Ile burudani ya kutandika hawa jamaa imerudi. Sio nataka kusema hivi. Hii Brighton ni shingo tu ndio tunakanyaga na mwili ndio tunaikata. Tunasema hii ni sherehe, kila kitu tunachinja. Sherehe kila kitu tunachinja, toka kuku mpaka hizi matimu za pale EPL. Hakuna kitu tunasamehea. Makosa ni mmekuja wakati tunapiga sherehe mpaka nyinyi tunaanza kuwatandika. Anyways, Emirates hakutokagi mtu. Emirates ni fortress. Hata ukuje kwa competition gani, hata walete AFCON Emirates, tunakanyaga kila mtu shingo. Nataka kusema hivi, Brighton itakaa mbaya. Mwende mwambie Brighton wakitie maji tu, wapake pake maji, sababu ni kunyolewa pale. Hakuna, kuna Gyökeres, kuna Saka, kuna Trossard, kipa ni clean sheet ingine, ni clean sheet ingine inakuja. Anyways, nataka kuambia hivi, pale Emirates ni kukanyaga mtu shingo. Na hii Brighton naihurumia sana bana wewe.
Watu wa Arsenali, Saini moja kwa moja hadi kituo cha ulevi, sawa?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe.
Upunguze mawazo.
Maana mchana kutwa hata usiku.
Poleni sana watu.
Arsenal tunajua mjakuwa mkifunga in the past two games, na ni kuwakumbusha tu kwamba kuna Mitoma pale na hamna mastriker pale Brighton. Sasa kufungiwa hakuna hii weekend.
This is the Arsenal lineup to take on Brighton. There's a lot of good things and there's a lot of bad things. Let's start with the bad at the back. Let's start with goalkeeper. Raya in goal. Saliba, Hincapie, Calafiori, and Zubimendi. Now Zubimendi, where you play, brother? Because in the midfield, I see Rice, Odegaard, and Merino. So where the hell are you playing, Zubimendi? Centre back, right back, where are you playing? I think you play right back. We're about to see the bullshit midfielder play right back again, bro. Arteta, I don't want to see this, but needs must, I guess, because we have no right back, no Ben White, no Timber in the lineup. The good, Gabriel's back on the bench. We got Saliba, Hincapie, Calafiori, Zubimendi, Rice, Odegaard, Merino, Saka, Trossard, Gyökeres. The attack in the midfield, I'm always happy with. But that right back situation, I'm not. Gabriel's on the bench. Jesus, Eze, Martinelli, Norgaard, Madueke, Nwaneri, and Lewis-Skelly. Drop a like, follow up. Let me know what you guys think about this team in the comments. Arsenal, 3 points is a must. That's all I need. Get me 3 points and get the help me the hell up out of here. And I, hey, right back in January.
I'm just waking up from sleep, and in my sleep, I had a dream concerning this Arsenal versus Brighton match. In this match, I saw where Brighton won Arsenal in this match. Arsenal was struggling to get a draw in this match, but they couldn't. And you guys know that whenever I had this kind of dream, it's always come to pass. And I know that Arsenal fans, they will not be comfortable with this dream, but that's how it is. In this match, I'm expecting Brighton to win Arsenal comfortably.
Shit, man. These teams, they never learn. Huh? Hizi timu hazitakagi mbona mnapenda kusumbua hizi teams, mbona zinasumbua? The last time nakumbuka Bayern ilifanya hii ujinga na ilikuwa inaenda Emirates, karibu karibu hata watamani game iishe dakika ya 30. Tena Brighton. Leeds pia ilifanya hii ujinga, karibu pia ilitamani game iishe. Brighton pia guy. Hey, hey. Brighton admin huyu jamaa anataka nini? Anataka timu yake ipigwe iuliwe. These teams never learn, bro. They never learn. Sasa hii ni nini? Ukienda kwa page ya Brighton unapata watu wamekuwekea memories zenye walipiga Arsenal 2-0. Yote yenye walipea Declan Rice red card. Bro, hizi ni nini hizi? Sawa, wacha tukutane. Ah, shit.
Mafans wa Arsenal wajaribu Carabao.
Waambie pale.
Ya wajaribu Carabao. Ligi si yao. Hamwezi beba ligi na Madueke.
Caicedo.
Mheshimiwa Spika, Arsenali hatuna shida kama hutaki tukufunge, utajifunga mwenyewe. Maana lengo letu ni ushindi.
Arsenal ikipiga Brighton leo mniite umbwa. Ah, leo nayo ipenyi. Anaku.
Mheshimiwa Spika, Brighton leo hawana budi ila kupokea kipigo cha paka aliyeiba kitoweo cha samaki.
Woza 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 guys. Leo nilikuwa nataka ni watch game ya Arsenal na jezi ya Arsenal. Mnaona aje hiyo story? Ama mnasema aje? Oze. Mnasema aje? Hivyo ni hivyo bana. Leo nataka mtu atumie jezi ya Arsenal leo. Mtu anitumie jezi ya Arsenal. Na jezi ukinitumia ni ya kuanzia 1500. Hizi jezi za 500 tafadhali vaeni wenyewe. Mimi nataka leo saa 12, saa 12 ni watch game na jezi ya Arsenal. Ama mnasema aje wase? Namba iko kwa bio hapo, haraka piga simu jezi kuje mahali niko saa hii. Jezi kuje. Oh yeah, lakini niko tu hapa kuambia kwamba Arsenal itashinda au mnasema aje? Arsenal itawin.
Mungu umezoea kutuita Corner FC, oh, sijui sisi set pieces. Kwa tushatoka kwa set pieces sisi, tushatoka kwa corner. Hiyo mambo ya corner tumeachia Man U. Sasa tuko focus na own goal. Sasa sisi ni own goal FC. Kama si kufungia bao hatutaki. Mnatufungia bao, sisi tunachukua pointi zetu. Hatuna haja na kufunga sisi. Ni mnatufungia, tunachukua pointi zetu. Hata hiyo Brighton ikitaka kutufungia bao, bora sisi tuchukue pointi zetu tatu. Hatuna shida sisi. Bora tuchukue pointi zetu tatu. Anyway, Merry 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 Christmas.
Na munitie Christmas. Na mtu asiende Christmas kama hajachukua jezi ya Arsenal. Nashinda nikiwaambia hivyo. Usiende Christmas kama hauna jezi ya Arsenal. Hata hii tunaweza vaa Christmas. Iona venye imeiva hii jezi. Ona. Ona. Hiyo unaweza vaa Christmas. Chukua jezi yako at Zeri Sports Style Hub. Na nawaambia jezi ni free delivery. Kwenye huko ukibuy tunakutumia free. Free delivery.
Rahisi sana, hiyo ni 3-0.
Pale Emirates Stadium, yeah?
Yes.
Arsenal inaenda kupana Brighton.
Yes.
Hiyo game itakuwaje?
Game itakuwa ngumu. Nataka understand Brighton last season kwa Premier League wametushika draw home and away. So mi kwangu hii game ni ngumu sana na hope manze tutashinda hii game. Juu tusiposhinda hata mata draw, Manchester City iko kwa mkia yetu mbaya sana.
Venye umeongea sasa, according to venye umeongea na hiyo story na Brighton. Do you think that Brighton is wapatia pressure pale title race?
Definitely it will give us pressure in terms of hawatataka kukuja kulose hiyo game. Good advantage tunacheza pale Emirates Stadium. At least najua hapo atmosphere inakuwa fiti na we stand a chance of actually winning. Players tuko nao wanatupata sasa tukiwa fiti sana. Nakumbuka last season second leg walitupata kama tuko hali mbaya sana. But at least sasa tuko sawa.
Prediction yako ngapi hapo?
Rahisi sana, hiyo ni 3-0.
3-0.
Sina mambo.
Na hii ndio game ulisema ni ngumu.
Ni ngumu, yes, lakini bado tutawachana tu 3-0.
Sasa tupate
Of course wanasumbuanga, unajua Brighton wakikutana na Arsenal wanacheza ile low block kind of football.
Lakini hii low block umeiwekelea sana. Umeiwekelea sana low block.
Saa hii tuko na mzee mzima Eze anajua kupita hapo katikati. Victor Gyökeres ni player wa Brighton former.
Anangoja pena.
Anangoja tu pale. Whichever hata kama ni pena tunafunga tu hata kama ni own goal. Alafu tuko na mzee mzima, the most underrated Arsenal player anajulikana kama Leandro Trossard. Alitoka pia hiyo Brighton. Anajua venye wanapiganga, wanaoganga aje, wanaendanga wapi, wanafanyanga nini. So tuko sawa.
Patane full time basi.
Sawa.
Bwana, Merry Christmas to all the Arsenal fans. Merry, Merry Christmas to all the Arsenal fans bwana. Remember, Santa anavaa nyekundu. Santa is a gunner. Santa is red. Santa is always red. So unajua anavaanga nyekundu, eh? So unajua anavaanga nyekundu. Bwana, work smart. Work smart. Na ndio maana Arsenal siku hizi hatufungi mabao. Ndio maana siku hizi Arsenal tulisema tufungi mabao. Wacha opponent watufungie. Wacha opponent watufungie. Juu sisi we are working smart bwana. Na round hii lazima tubebe kikombe. Round hii tumesema tubebe aibu. Lazima tubebe kikombe. Na vitu zingine za kubeba tumeachia Nganya na Vera Sidika. Nganya na Vera Sidika wabebe vitu zingine. Lakini sisi kama Arsenal, next year time like this, next year time like this, we will be millionaires na tutakuwa na vikombe kadhaa. Tutakuwa millionaires na vikombe kadhaa. Team ni hii. Team ni hii. Bwana, Merry Christmas bwana, kula ngwete. Kula chikwekwe bwana. Kwani iko nini?